Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana katika hafla yetu fupi ya kuweza kumkabidhi mshindi wa Perfect 12, ambaye yeye ni mshindi ambaye alitufungia mwaka kwa sababu draw yake ilikuwa ya tarehe 26 mwezi wa 12 na mechi zake zilikuwa zina siku mbili, kwa hiyo zikaja kuisha tarehe 28 na akawa ndo mshindi wa Perfect 12 wa mwisho wa mwaka 2018. Ukiangalia kwa mwaka mzima wa 2018 tumekuwa na idadi ya washindi 20 wa jackpot peke yake ambao waliweza kubashiri michezo 12. Lakini pia hapo hapo tulikuwa na washindi zaidi ya 100,000 ambao wao walikuwa wanapata zile bonus kwa kubashiri michezo 9, 10 na 11 kwa usahihi kupitia Perfect 12. Kwa kiasi ni zaidi ya bilioni 3 ambazo ziliweza kutoka kwa mwaka jana peke yake kwa ajili ya Perfect 12. Kumbuka kwamba kupitia MBet product ya Perfect 12 inajitegemea na product zingine pia zinajitegemea. Kwa hiyo product pekee ya Perfect 12 yenyewe iliweza kutoa zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka mzima. Sasa mshindi wetu ambaye tupo naye leo hii, jina lake yeye ni Golesu Maduhu, ni mkazi wa Bariadi na alishinda kiasi cha shilingi milioni 56,137,000.
Jina ni Golesu Maduhu, nimetokea Bariadi, ni mzao wa Bariadi. Mimi nimekuwa nikicheza MBet si kwa muda mrefu, nikiwa ni kwa muda wa miezi kama miwili. Means nianza mwezi wa 11 na huo wa 12. Huo wa 12 mwishoni ndo nikawa nimeshinda hiyo jackpot perfect timu 12. Baada ya kushinda ndo nikawa nimepiga simu. Nilipopiga simu ndo wakaniambia kwamba tutakupa maelekezo utakapoingia kwenye system. Baada ya kuingia kwenye system wakawa wamenipigia simu, bwana umeshinda. Okay, sasa tutaangalia taratibu, tutakupigia simu baadaye kuja kuchukua pesa yako. Basi ndo leo wamenijulisha jana nimefika, na leo ndo nimefika kuja kuchukua pesa. Okay, mimi kwa umri na umri wa miaka 23, na hizo pesa au kwa upande wa kazi mimi nafanya kazi ya hotel management, na kwa upande wa hizo pesa nilivyopanga kufikia sasa hivi, mimi kama mimi sitazitumia mimi kama mimi. Tayari nishafanya mazungumzo na wazazi, kwa sababu mimi familia yangu wote ni wafanya biashara. Kwa hiyo nishazungumza nao wote kama hizo pesa kama taslimu kadhaa, let's say 80% ya hizo pesa ndo nitawapa wazazi kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa mchezo wa Perfect, kwanza moja, mimi kabla ya kuanza kubeti nilikuwa na dharau, nachukulia simple. Nilikuwa na marafiki zangu walikuwa wakati wanabeti, mimi nilikuwa na issue zangu na nawaambia tu achana masuala ya kubeti, kwa sababu kila siku mwingine anabeti anabeti hadi mikeka 7 8 analiwa. Sasa baadaye na mimi nikafikiria nikasema nifundisheni kimasiala siala, ndo wakawa wamenifundisha. Baada ya kunifundisha na mimi nikawa naanza kubeti. Siku ya kwanza nipata 4,000, pili 6,000. Sasa ilivyoendelea ni mwendo wa kuliwa tu 1,000 moja zile karibu let's say 50,000. Sasa na mimi sikukata tamaa, na nilivyoingia kwenye MBet na sikutaka kukata tamaa ili kujitoa. Kila siku nikawa na beti na nilikuwa naogopa sana Perfect. Kasema Perfect kila siku naliwa buku. Kila siku buku, bora hizi za kupata japo napata 10,000, elfu ngapi. Sasa nilikuwa naogopa, ndo wakawa wananishauri unajaribu na hii kubeti japo siku moja utabahatisha. Basi nikawa nimebahatisha, lakini mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba umetoa buku afu mtu akupe milioni 100 na 100 na hawa sio wafanya biashara tu, labda wauni wa mjini. Sasa mimi nikawa na wasiwasi sana. Lakini na cha kuambia Watanzania, kwa kuwa mimi nimeona ni ukweli, ni ukweli mtupu, hakuna uongo. Ninachowaambia wale ambao wanabeti waendelee kubeti, kama ni bahati yao watabahatisha na wenyewe watashinda kama mimi nilivyoshinda leo. Na wale ambao hawajaanza kubeti waanze kubeti ili waweze kubadilisha maisha yao yaliyo duni ili yawe ya hali ya kati au hali ya juu. Ni kwa Tanzania mimi nilikuwa na beti tu, sina ushabiki wowote wa mpira yoyote.
Lakini kuna timu ambayo unaona inakuvutia.
Kwa timu inayonivutia ni Simba.
Naitwa Catherine Lamwai, meneja wa leseni na huduma za sheria kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ni taasisi ya serikali inayohusika na usimamizi na udhibiti na kutoa leseni kwa waendeshaji wa michezo ya bahati nasibu Tanzania, ambapo MBet ni mmojawapo, na ndio maana leo hii tupo hapa kwa sababu wana leseni.